Sekta ya utalii imekuwa ni muhimu sana katika ukuzaji wa uchumi katika nchi yoyote ile, na Tanzania imekuwa ikipata uchumi wake mkubwa pia kutokana na sekta hii. Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana. Kuna vivutio vya asili kama vile mandhari za fukwe, kuvutia maeneo mbalimbali ya kihistoria ama ya kiarkeolojia, hifadhi zenye wanyamapori, lakini pia ina wingi wa makabila ambayo tunaweza tukapata tamaduni mbalimbali kutokana na hizo. Hapa niko Slipway jijini Dar es Salaam na moja kwa moja niko katika duka la vitabu ambalo linaitwa A Novel Idea. Hapa basi nimekuja kumfuata mchambuzi wangu ambaye pia ni mmoja wa waandishi wa kitabu hiki. Ameandika mengi kuhusiana na utalii kama mchango kwa Watanzania kujisomea, lakini pia kama mwongozo kwa wale wengi ambao wanataka kujua kuhusiana na nchi yao, lakini wapi waende, watafikaje na mambo kadha wa kadha. Nikukaribishe tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kujifunza mengi kuhusiana na utalii wa nchi yetu Tanzania. Jina langu ni Maureen Minanago. Nikukaribishe tuwe sote.
Nasibu Mahinya, habari ya kwako?
Hey, nzuri, karibu.
Asante.
Ha, yes.
Mtazamaji, huyu ni mtafiti, lakini ni mtafiti wa masuala ya kiutalii zaidi, lakini ana nia kubwa sana ya kuifahamu Tanzania. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante, asante sana. Oh, nimefurahi.
Nimefurahi pia. Nimekuja mpaka pale unapojificha ili basi angalau tuchambue kitabu hiki.
Ndio, karibu sana dada.
Naona kimeandikwa na nani hawa? Tony na Maureen Wheeler ndio walioanzisha Lonely Planet, wachapishaji.
Yes.
Mtazamaji, wachapishaji wa kitabu hiki ni wazungu, lakini kitabu hiki kimeandikwa na waandishi watano. Mmoja wapo ni Nasibu Mahinya hapa.
Ndio.
Na yeye ndio atatupitisha katika kitabu hiki basi tuweze kujua mengi yaliyoandikwa humu ndani. Mmekiandika kama guide, kama mwongozo.
Ndio, ni mwongozo.
Mlifikiria nini? Wazo lilitoka kwa nani kati ya wale waandishi wote, lakini kwa nini mwongozo msitoe tu kama simulizi tofauti tu?
Okay, sawa. Nitakupa historia kidogo. Lonely Planet ni kampuni ya uchapishaji. Ilianzishwa na huyo mtu na mume wake wanaitwa Tony na Maureen. Tony na Maureen Wheeler ni raia wa Australia hao. Kwa hiyo walikuwa na gari lao wakazunguka nchi nyingi sana huko bara la Asia huko. Na kwenye kuzunguka huko vitu walivyoviona, watu waliokutana nao, experience, wakaandika kitabu. Sasa hicho kitabu hicho ndo kikaja kikawa nakala ya kwanza ya Lonely Planet. Sasa Lonely Planet huwa wanaandika vitabu vya kuongoza watu kwenda kwenye nchi tofauti tofauti. Kama unataka kuja Tanzania, hujui kitu, unataka kujua kuna experience zipi, historia, tamaduni, hiki miongozo ya kitalii.
Miongozo ya kitalii.
Kwa hiki kitabu kinakusaidia. Kwa kipo kwenye nchi nyingi sana. Kuna Lonely Planet Kenya, Uganda, South Africa, Marekani. So kwa Tanzania hiki ni cha 8. Na kwenye kitabu hiki ndio cha kwanza ambacho kina mwandishi Mtanzania. Nyuma kabla ya hapo ilikuwa ni watu ambao sio wa Tanzania, labda inaweza kawa ni Waingereza, wa Marekani ambao wanaijua Tanzania, so wanakuja, wanaandika, wanaondoka. Lakini this time ni mimi Mtanzania mwenyewe ambaye mwenye nchi, raia, Mtanzania mzaliwa wa hapa hapa Tanzania. Fursa nilikutana nayo mtandaoni, ilitangazwa, nika apply kwa sababu ni wachapishaji ambao vitabu vyao wanavisoma. Unajua, ilipotoka filamu ya The Royal Tour Tanzania, ile iliwapa watu picha ya juu ya Tanzania jinsi ilivyo. Unajua, mimi naamini kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan angekuwa na ratiba ndefu angeweza kufanya vitu vingi sana, lakini ameweza kugusa vitu vichache tu: Zanzibar, Serengeti, Kilimanjaro. Lakini kwenye Lonely Planet Tanzania tumeingia chimbo chocho chaka za chini ndani sana uvunguni, ambazo kuna kila kitu cha kila mtu
Mtazamaji, vitu vingi vimefichwa humu. Wanasema kweli ukitaka hata kuficha hela, ficha hata kwenye Biblia, kwa sababu watu hawasomi.
kweli.
Kwa mengi yaliyojificha yameelezwa humu na yeye amejificha hapa.
Ndio.
Nimepata huku.
Wewe kama mmoja wa waandishi wa kitabu hiki, ulijisikiaje toka ulivyopata hiyo nafasi mpaka mkakikamilisha kitabu hiki, ile ilikuwaje kuwaje?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Tupitishe kidogo.
Mimi nilikuwa naandika magazine zamani kulikuwa kuna chapisho moja linaitwa Aviation and Tourism. Tulikuwa tunaandika magazine ambazo zinakaa airport. So mtalii akija anachukua magazine, anaona mwezi huo kuna matukio gani, kuna ofa zipi, deal zipi, sehemu zipi za kutalii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye alikipenda sana. Kwa hiyo alivyonipa mimi fursa ya kuweza kuandika kwa upana, na sio tu kuandika kwa upana, but also pia kunikabidhi timu ya watu kutoka nchi tofauti tofauti, Uingereza, Marekani, waje niwaongoze kuandika Tanzania the way tunavyotaka Tanzania tuandikwe. Mimi hicho ni kitu ambacho kilinipa faraja sana, nikasema yes, this is it. Tuandike the way tunavyotaka sisi tuandikwe.
Naam, tunaona kwamba swala la utalii limekuwa likisaidia uchumi wa nchi kukua kwa namna moja au nyingine.
Kweli kabisa.
Na ni kwa namna gani sasa labda wewe unadhani kutokana na yale ambayo umeyaona tayari ama umeyaishi kutokana na utalii, tafiti mbalimbali, tukifanyaje kama mtu mmoja mmoja ama kama nchi tutaweza tukapata ile faida kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa nchi kwa ujumla?
Okay, swali zuri sana. Asante. Kwa mimi kutembea kwangu kupitia hii kazi, lakini hata kabla hapo nilikuwa okay, yani nimetembea mikoa 25 Tanzania. Ni mikoa mipya mipya na mingine ambayo iko mbali mbali sana ndio ambapo bado sijafika. Nimekuja kuona kwamba changamoto kubwa sisi huku Tanzania ni uwekezaji mkubwa. Yaani unafika sehemu unaona mbona hiki ni kivutio kizuri na hiki kivutio kinastahili uwekezaji mkubwa, lakini hicho kitu kinakosekana, na kinakosekana kwa sababu hatujapata bado taarifa ya kutosha na nyenzo za kutosha. Naposema uwekezaji mkubwa, unaona kama kwa mfano Tanzania hapa zinapotangazwa tenda za miradi mikubwa, makampuni ambayo huwa yanakuja hapa Tanzania kuja kuwin hizo tenda ni kampuni za umma ambazo zinatoka nchi zingine kama Uchina, Uturuki na nchi zingine. Zile ni kampuni za umma ambazo zinamilikiwa na wananchi. Serikali inaweza ikawa inamiliki labda hisa kiasi fulani, lakini zile kampuni zimepewa nguvu na watu mmoja mmoja. So collectively wa Tanzania, kama tunaweza tukafungua makampuni ya umma makubwa ambayo yanaweza yakaingia kwenye utalii, yakaingia kwenye kilimo, kwa sababu kilimo nacho chenyewe kuna engo ukiangalia na yenyewe ni utalii. Ushaona kuna sehemu nyingi sana za vivutio vya utalii, wadada wamepiga picha kwenye ma sunflower yanacheka yale. Ni kilimo kile, lakini sunflower kwenye picha inakaa vizuri ukipost Instagram, it's nice. So
Postcards zile
kwa hiyo yani gap pale ipo kwenye huo uwekezaji mkubwa. Tukiweza sisi kama sisi wa Tanzania kufungua makampuni ya umma ambayo yanapewa nguvu na Watanzania wazawa, alafu tukafanya miradi mikubwa, tutafika sehemu nzuri sana ambapo tutaona sasa tija ya utalii ilipo. Unapajua
Marekani.
Disney Park huko Marekani, Florida huko, wale jamaa mapato ambayo wanayaingiza, kwa sababu ule ni uwekezaji umefanywa pale mkubwa sana, mapato ambayo wanaingiza ni mara mbili ya mapato ya Afrika nzima yanayotokana na utalii. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa ukiweza kufanyika, kutatokea tija kubwa sana hii nchi ndani ya miaka 10, 15 utaisahau.
Utalii wa kitamaduni, cultural tourism, tunaona kwamba imeonekanika pia hata katika kitabu hiki, imeonyesha mambo mbalimbali, lakini ambacho sijakiona ni makabila, kwa sababu naamini pia hata makabila ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kuonyesha utamaduni katika nchi yetu.
Utalii wa kitamaduni, cultural tourism. Ndio. Ndio.
Hamjafikiria labda kwa baadaye au mna mpango gani kuhusiana na kuonyesha makabila?
Yeah. Okay, sawa. Swali zuri sana. Makabila na kwenye edition zilizopita kulikuwa tunagusia gusia makabila mengi ambayo yaliopo, lakini kwa kulingana na direction ya uhariri ambayo ilikuwepo, ilikuwa ni kwamba tujaribu sana kuweza kufocus na na maeneo zaidi, watu ambao wapo kwenye maeneo fulani zaidi kuliko labda kabila fulani. Kwa hiyo ndio maana makabila ambao unakuta humu yameguswa, unakuta Wamasai wameguswa hao, kuna baadhi ya maeneo mengine kama tumegusa Wasukuma kidogo, lakini kikubwa ilikuwa ni sana sana kujua sehemu fulani, watu wa sehemu fulani, sio necessarily labda Wasukuma au labda Wachaga au labda watu fulani. Kwa hiyo tuliweza zaidi kuangalia kwa upana huo, lakini maybe labda ni wazo zuri, maybe labda kwenye edition inayofuata tutaingia zaidi kwenye kudeal na kabila hili, kabila hili, kabila hili, which naona pia kitakuwa kitu kizuri.
Na kuna makabila zaidi ya 50 nchini.
Ndio.
Lakini umetaja hapo Wamasai, Wasukuma kidogo, na kiukweli makabila sio mengi yanafahamika.
Ndio. Sio mengi yanafahamika.
Ukisema hata umwambie mtoto mdogo akutajie makabila anaweza akasema sana sana 10, 15, akizidisha sana labda 20, 25.
Yeah, 10, 15.
Unadhani ni kwa nini? Hayo mengine kuna changamoto gani inafanya labda wasijulikane sana ama wamekwama wapi?
Okay, changamoto ni information, yani ni taarifa ziandikwe. Yani ndio maana hapa umenipa kitu ambacho nishaanza kufikiria sasa edition ya 9 inabidi sasa nifanyeje? Kwa sababu kiukweli hata mimi mwenyewe upande wa kujua makabila fulani yakoje, makabila fulani yakoje. Kama kwa mfano kuna kabila moja nimekuja kulisikia kama mwezi uliopita, wanaitwa Wandamba. Ni kabila ambalo limekuwepo muda mrefu, lakini mimi sijui, ndio nimekuja kulisikia mara ya kwanza, Wandamba. Kwa hiyo ni upande ambao nahisi Watanzania wengi nikiwemo mimi mwenyewe inabidi tuweze kujua vitu vingi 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 zaidi na kuweza kuandika ili tuweze kuwapa watu maarifa, watu wajue makabila yaliyopo. Ni kitu kizuri.
Uzuri maandishi yanaishi, kwa hiyo naamini hata wa vizazi vya miaka 20, 100 ijayo bado watajua Wandamba wako vipi.
Kweli. Ndio, kweli kabisa, kweli kabisa.
Sawa, tuendelee kupitia kurasa mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Kuna ukurasa wa 341 tukigusia hapo hapo kwenye masuala ya kitamaduni.
Ndio.
Umeandika kuhusu Bongo Flava kama sehemu mojawapo ya kubadilishana hizi tamaduni.
Ndio.
Mlikuwa mnalenga nini hasa? Kwa sababu tunafahamu Bongo Flava ni masuala ya kimuziki. Ni kwamba mnataka uendelee kusambaa mpaka mbali ama ni mliwaza kwa kiasi kipi?
Yeah. Bongo Flava naipenda. Naipenda kwa kuimba na kucheza. Sasa Bongo Flava, unajua Bongo Flava, mimi nimekulia Bongo Flava. Yaani kuna nyimbo ambazo ukinitajia hii nyimbo naweza nikakupa kumbukumbu specific sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na kwa watu wengi hapa Tanzania mziki ni kitu ambacho kinatupa faraja, kinatuburudisha, kinatufanya tutazamie mazuri yanayokuja. Bongo Flava ni mziki ambao unakuwa kwa kasi sana hapa Afrika na duniani kote. Hiki ni Kiswahili. Bongo Flava historia yake kabisa ni kwamba ma DJ wa zamani akiwemo Joseph Kusaga, DJ Joe kipindi hicho, walikuwa wanaenda beach Mikocheni pale, wanachukua ile midundo ya miziki ya Kimarekani, either ya hip hop au ya R&B, alafu Watanzania sasa vijana wanaimba mashairi ya Kiswahili kwenye zile nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama competition. Mwingine anaweza kaimba nyimbo kama ilivyo, mwingine anaimba kwa Kiswahili. Sasa hilo fukuto hilo likapelekea mpaka vijana wa Kitanzania kurekodi nyimbo. Kwa hiyo kuna nyimbo ya Kiswahili ilirekodiwa na msanii wa zamani anaitwa Saleh Jabir, na ukawa ni wimbo ambao ulipigwa hadi kwenye maredio. Yani ikawa yani excitement kubwa kwa sababu yani ilikuwa kipindi hicho kusikia yani mziki wa vijana alafu unaimbwa kwa Kiswahili. Nyimbo za Kiswahili ulikuwa ukizisikia zamani zile jazz ambazo tunaita zilipendwa.
Zilipendwa.
Kulikuwa kuna nyimbo tarabu ulikuwa unaisikia kwa Kiswahili, na nyimbo zingine ulikuwa unazisikia kwa Kiswahili, nyimbo za chache zingine za asili ulikuwa unazisikia kwa Kiswahili. Kwa hiyo imebeba dhana ya Kiswahili. Kwa Kiswahili kinakwenda sambamba na Bongo Flava. Bongo Flava inapokwenda kimataifa, lugha ya Kiswahili pia na yenyewe ndio inazidi kutembea kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya hata mtu ambaye hakijui Kiswahili akisikiliza mziki wa Kiswahili Akapenda baadhi ya tunes na melodies na mashairi, unaweza ukamwambia hapa mtu alikuwa anamaanisha hivi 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 na hivi, au kama kuna subtitle anaangalia kwenye video anaweza kujua kabisa hii nyimbo inahusu nini. Kwa hiyo Bongo Flava ni njia ya mtu kukijua Kiswahili, kuijua tamaduni yetu, kujua Watanzania tunafikiria vipi, tunawaza vipi. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya utalii wetu, muhimu sana.
Naamini kwamba kuandika kitabu ni kunatokana na kusoma pia.
Ndio.
Unasoma sana, unatafiti sana, unaandika.
Ndio, ndio.
Mlisoma ama mlitafiti kiasi gani kabla ya kuandika kitabu hiki? Kwa sababu pia umesema mliingia ndani ndani kupata taarifa nzito nzito.
Ndio. Ndio.
Una uhakika gani labda kuna watu wengine pia wameandika vitabu vyao kwa mlengo huo huo, wameingia ndani ndani na wakaandika taarifa mbalimbali?
Ndio. Ndio, ndio.
Nyinyi mlifanya cha tofauti kipi?
Sawa. Sisi tulianza kazi ya kutafiti Januari mwaka 2023. Tukamaliza kutafiti mwezi wa 5, Mei 2023. Ndani ya siku hizo mimi ndo nilikuwa nawaongoza hawa jamaa, kwa hiyo wao hawakuwa wenyeji sana. Ingawa kuna mama mmoja hapo yeye ameishi Tanzania kidogo, ameishi Tanzania kama miaka 10 15 hivi. So
Huyu Mary.
huyo anaitwa Mary Fitzpatrick. Ameishi Tanzania, ameishi Moshi, ameishi Dar es Salaam, sivyo anaishi Namibia. Kwa hiyo tafiti ya miezi mitatu ukilinganisha pia na mimi tafiti ambazo nimekuwa nikizifanya mimi kama mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikiandika kuhusu utalii miaka karibu 5-6 kabla ya kuanza kuandika hiki kitabu. Tuliweza kusoma vitabu vilivyopita vya hawa Lonely Planet, tukaweza pia kusoma na vitabu vingine vya watu wengine ambao wameandika kuhusu Tanzania, machapisho ya mtandaoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo tumesoma na kutafiti miezi 4, lakini tukaja tukaandika mwezi huu mmoja. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ni kusoma zaidi, kutafiti zaidi kuliko kuandika. Inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo vingine vinakosekana, lakini vitu vile basic ambavyo mtu atahitaji kujua kuhusu Tanzania umo anavikuta vizuri kabisa. Kwa hiyo edition zitaendelea kutoka nyingi, na ndio maana hata tunafikiria hiyo edition ijayo hiyo, Mungu akipenda tuweze kuweka vitu vingi zaidi, tutaingia deep zaidi kujua historia za vitu vingi zaidi, ikiwemo makabila. Hiyo makabila nimeichukua.
Nashukuru.
Ndio.
Tuifanyie kazi na mtazamaji, tutarudi hapa naamini siku nyingine kuchambua vitabu vya makabila. Ametuahidi hapa. Sawa, niko na Nasibu Mahinya, yeye ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni mtafiti wa masuala ya kiutalii na nia kubwa ya kufahamu Tanzania zaidi. Tanzania ina mikoa mingi sana. Katika tafiti zako, zunguka zako na wakati wa kuandaa hiki kitabu ama nje, mkoa upi umekuvutia zaidi na kwa sababu gani?
Ndio. Yeah.
Kwa sababu naamini kuna zile utalii wa fukwe, malikale, mambo ya kiakiolojia na mambo kadha wa kadha. Kipi kilikuvutia, wapi na kwa sababu gani?
Jamani, kisiwa cha Unguja, bichi za Zanzibar zilivyo nzuri, watu wa Zanzibar walivyo wakarimu, chakula chao kinavyonukia. Wanaposema kisiwa cha karafuu sio kawaida. Mimi hiyo sehemu imeuteka moyo wangu. Hoteli zilizopo kule, yani ni burudani. Jua linavyowaka kule Zanzibar ni tofauti na sehemu zingine kiukweli. Jua la Zanzibar haliunguzi. Kwa hiyo sehemu ambapo kumeuteka sana moyo wangu. Natamani kwa sababu kuna vitu vingi niliandika kuhusu Zanzibar. Yaani natamani hiki nilichokitengeneza hiki cha Tanzania. Yaani natamani nitengeneze cha Zanzibar. Yaani cha Zanzibar niguse Pemba na Unguja. Kwa sababu Pemba pia ni sehemu ambapo tena ni sehemu nyingine ambapo yani dunia inahitaji ipajue sana. Lakini ningependa mimi kama mimi binafsi, yani kama kuna mtu Zanzibar anaangalia huko, sijui bodi ya utalii Zanzibar. Zanzibar yani tunadaiana. Tunahitaji tulipane hapo kwa sababu nahitaji niweze ku zoom in Pale Zanzibar.
Kuingia kwa undani.
Kuingia kwa undani zaidi, kuweza kuandika vitu vizuri sana vya Zanzibar, mziki wao wa taarabu vile ulivyo. Nilienda kwenye show moja ya taarabu pale Zanzibar Cultural Center, wako pale Ngome Kongwe pale. Nilienda kwenye show ya taarabu pale, beautiful. Una enjoy mziki, upepo mzuri, burudani kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo kumeniteka moyo wangu.
Ukurasa wa 107, 107, 107, kuna neno kidogo limenishtua hapa.
Ndio.
Moja ya utalii ni yale majengo ama magofu tuseme.
Magofu ya?
Majengo ya muda mrefu, malikale na kadhalika. Kuna gofu moja hapa linaitwa Mkame Dume. Mkame Ndume. Historia yake iko vipi zaidi wewe kama mtafiti?
Mkame Ndume.
Kwa nini Mkame Ndume? Kwa sababu pia kuna magofu mengine mengine yana maneno angalau, lakini kwa nini Mkame Ndume?
Mkame Ndume. Actually hilo neno mwenyewe lilinifurahisha sana. Mkame Ndume. Mkame Ndume, hilo gofu lilikuwa ni nyumba ya sultani, makazi, kama hekalu la sultani, Sultani Muhammad bin Abdurrahman wa karne ya 15 huko Pemba. Sasa huyu sultani wanasema alikuwa ni sultani moja mkatili sana. Hasa kwenye hekalu lake chini underground hivi kulikuwa sasa ndo kuna sehemu ambayo watumwa wanaenda kuteswa, wale watumwa ambao wanakuwa watukutu, hawataki kuwa mateka. Sasa wanaenda huko, wanaenda kuteswa. Sasa ilikuwa wakienda huko kuteswa, walikuwa wanasema dume linaenda kukamuliwa.
Jamani.
Kwa hiyo sasa huyo sultani akapewa nickname, jina la utani kwamba yule ni mkamua madume. Sasa hiyo mkamua madume ikaenda ikabadilika mkamua ndume, mkame ndume, ndio mpaka hapo ilipofikia sasa Mkame Ndume.
Mkame Ndume. Mkamua madume.
Mkame Ndume, mkamua madume. Yeah.
Na unaongeleaje haya majengo ambayo ni ya kihistoria lakini yamewekwa kitu ndani yake?
Yeah.
Inakuwa either ni ofisi ama imewekwa tu vile kama kumbukumbu.
Ndio. Ndio.
Tofauti inakuwa ni nini? Labda yenyewe ndio yanaleta hamasa zaidi ama hata likiachwa wazi inaweza pia watu wakafika.
Swali zuri sana. Sasa kuna baadhi ya nyumba zingine za kale zinapangishwa. Yaani kuna watu wanapangisha, either labda wanaweka labda mgahawa au wanaweka maybe labda studio ya wasanii kuchora labda na kuweka michoro yao kwenye zile kuta, na yote yanafanyika, lakini cha muhimu ni kwamba taratibu zile zifuatwe. Yaani unapoenda kwanza, kwa mfano unapoenda kupanga kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya kale, kwanza hutakiwi kwanza kufanya mabadiliko yote, yani hata kuingiza msumari, yani unatakiwa yani utaarifu mamlaka, yani
Iache iwe hivyo hivyo ya kihistoria.
usiguseguse vitu, yani enjoy kwamba pale walikuwepo watu miaka hiyo ya kale, kuna historia ambayo ilikuwepo. Hicho ndo kitu cha kuenjoy. Kwa hiyo kama kuna kitu kinarekebishwa, basi yani kirekebishwe bila kupoteza uhalisia wa kitu ambacho kilichokuwepo. Lakini mengine yakibaki vile vile kama yalivyo, yawekwe sasa mambo ya zamani, kumbukumbu zile za zamani. Hiki kitabu nitapenda kwanza Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuna kopi yako. Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuna kopi yako. Mimi nitakipeleka hiki kitabu bodi za utalii kwenye hizo sehemu, na nitapenda kama mnaangalia hiki kitabu kiwafikie.
Mimi sina la ziada, au kuna chochote unataka kumalizia sentensi moja mbili?
Vitabu hivi vingi ambavyo vimechapishwa kwa Kiingereza vina maarifa mengi. Ingia pale, kama ni ChatGPT, andika pale. Tena mwambie kabisa kwa Kiswahili, nataka unipe summary ndogo, summary fupi ya kitabu hiki hapa kilichoandikwa na mwandishi fulani, nipe kwa Kiswahili. Akili mnemba inakupa mchanganuo, chapter zilizopo hizi hapa, ideas zilizopo ni hizi hapa, kila kitu inakupa. Kwa hiyo kuna namna nyingi sasa hivi za kuwa mlaji wa vitabu. Yeah, so tutumie tu vitu vilivyopo, teknolojia, smartphones, internet, tuweze kufikia.
Malengo ya.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na kwa elimu ambayo umeitoa kwa watazamaji, mtazamaji, lakini Watanzania kwa ujumla.
Ndio.
Nikushukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na mimi nimejifunza mengi. Ushindi wewe tumepewa hapa namna nyingine ya kuweza kusoma kwa kutumia akili mnemba, wanasema artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Ehe. Kitabu hiki ni Tanzania miaka 50 ya kusafiri, kilichochapishwa na Lonely Planet kwa muda huu wa miaka hiyo 50. Lakini kimeandikwa na Anthony Ham, Mark Everley, Mary Fitzpatrick, kuna Nasibu Mahinya ambaye ndio amekuwa mchambuzi wangu wa siku hii ya leo. Anasema anaipenda nchi yake Tanzania na ana ndoto kubwa na nchi hii, na ametuahidi kwamba anatutengenezea kitabu kingine, anatuandikia kitabu kuhusiana na makabila ya nchi hii ya Tanzania. Nikushukuru kwa kuwepo nasi mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na Victor Gunze kama mpiga picha, lakini pia mwongozaji wa kipindi, na mimi ni Maureen Minanago. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.